Tusonge mbele mtazamaji. Kizaazaa cha kisheria kilizuka katika mahakama ya Milimani leo hii kikiitishia kubatilisha mpango wa bima afya wa Kenya Kwanza unaolenga kuimarisha bima afya kwa wote. Walalamishi walipinga mfumo wa kidijitali wa bima afya ya kijamii ya SHIF unaogharimu shilingi bilioni 104.8, wakitaka ubadilishwe kutokana na madai ya usiri, ununuzi haramu na ukiukaji wa katiba. Walidai kwamba mkataba huo ulikuwa na kasoro tangu mwanzo na unafaa kufutiliwa mbali kabisa. Catherine Imraget anaripoti zaidi.
Yes. Mambo?
Mbele ya Jaji Bahati Mwamuye, Daktari Magare Gikenyi pamoja na seneta wa Busia Okiya Omtatah waliendeleza mashambulizi yao dhidi ya mkataba huo, wakisisitiza kuwa ulifanywa kwa njia zisizo halali za ununuzi, haukushirikisha umma na uliendeshwa na taasisi isiyo na mamlaka ya kisheria.
So he said that consequently, the excessively inefficient SHIF rollout, especially to the extent that it causing widespread confusion, service disruptions, or inequitable access, was contrary to public policy because it fails to achieve its core objectives of improving healthcare for Kenyans.
Walidai kuwa katibu wa huduma za matibabu hakuwa na uhalali wa kisheria wa kununua mfumo wa usimamizi wa afya na kuishtumu Wizara ya Afya kwa kuingia mikataba miwili isiyo halali ambayo wanadai inapaswa kubadilishwa. Omtatah pia alikashifu mbinu ya ununuzi iliyotumiwa, akisema haizingatii sheria na kudai kuwa kampuni ya Safaricom ilipaswa kuondolewa kwenye mchakato huo baada ya kukataa kandarasi ya awali ya shilingi bilioni 48.
Saying basically the effect of the SHIF and SHA is to restrict access to healthcare to only those who can pay the premiums. And that for me and for the petitioners is a concept for unconstitutionality, which you have raised up there.
Walalamishi hao walieleza wasiwasi kuhusu muda wa utekelezaji wa masharti ya malipo ya kandarasi ya shilingi bilioni 104.8, wakisema inalazimisha walipa ushuru kulipa fedha nyingi kabla ya huduma yoyote kutolewa. Aidha, walidai kuwa kandarasi hiyo haikupata idhini ya bunge, jambo wanalosema linakiuka katiba. Hata hivyo, serikali iliwasilisha utetezi mkali ikisisitiza kuwa ununuzi na utekelezaji wa mfumo wa SHIF ni halali na kwa maslahi ya umma. Kupitia kwa wakili Kioko Kilukumi, Wizara ya Afya, katibu wa baraza la mawaziri na katibu mkuu walikanusha madai ya ukiukaji wa sheria za ununuzi na kukataa madai kwamba Safaricom ilichaguliwa kwa njia isiyo ya haki.
That Safaricom PLC and its consortium was not picked as a favor or in a discriminatory manner. The ministry had taken out studies on what kind of strategic partner they need.
Kilukumi alionya kuwa kusimamishwa kwa mfumo wa kidijitali wa SHIF kutalemaza sekta ya afya, akibainisha kuwa kwa sasa ndiyo mfumo pekee wa teknolojia ya habari unaounganisha wagonjwa, vituo vya afya na watoa huduma kote nchini. Jaji Mwamuye anatarajiwa kutoa uamuzi katika kesi hiyo tarehe 12 Machi mwaka 2026. Catherine Imuraget, KTN Nairobi.
Watu wanaoishi na